Kuelekea uchaguzi mkuu, imeelezwa kuwa Tanzania hii inaweza kukusanya mapato yake ya ndani hadi shilingi trilioni 36 kwa mwaka, ikiwa ni mara tatu ya makusanyo ya sasa, na hii ni endapo tu itapata viongozi waadilifu wenye nia thabiti ya usimamizi wa mapato hayo. Makusanyo ya sasa yanayotokana na kodi kwa mwaka yanaishia trilioni 12 tu, licha ya kuwapo kwa rasilimali nyingi zinazowezesha kuongezeka kwa makusanyo. Mtazamo wa mwenyekiti wa kamati ya fedha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Luhaga Mpina, ni kuwapo kwa ombi kubwa kwa serikali kuwasimamia watendaji na wafanyabiashara katika kuongeza makusanyo. Tupate taarifa ifuatayo.
Baada ya Chama cha Mapinduzi kuacha nafasi kwa wanachama wake wenye nia kuliongoza taifa kwa nafasi ya uraisi, mbio hizo zimewavuta wengi wakiwemo hata ambao majina yao sio makubwa katika duru za siasa. Nafasi hiyo itamvuta pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya fedha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Luhaga Mpina, baada ya kuongoza jimbo la Kisesa wilayani Meatu kwa miaka 10 na kujiona anafaa kwa nafasi kubwa zaidi. 2% ya mapato ya serikali yanapotea kutokana na utoroshwaji wa fedha nje ya nchi unaofanywa na viongozi wasio waadilifu, ndio chachu ya kumhamasisha kutaka kugombea nafasi kubwa serikalini.
Bandarini, upotevu mkubwa sana wa mapato, mikataba mibovu kama ya madini na gesi, makampuni makubwa yalipi kodi, watu wanakwepa kodi sana pale bandarini. Mimi nasema ndiyo dawa ya kuhakikisha kwamba mambo haya yatokei tena. Lakini kuna ubadhirifu wa fedha za umma, wananchi wanalipa kodi vizuri sana, lakini kuna ufujaji, kuna ubadhirifu, kuna wizi wa fedha za umma.
Waliokwisha kuonyesha nia hadi sasa ni wengi kiasi cha kumtia hofu Mpina kama atapenya kwenye kamati kuu, huku hamasa ya wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ikitolewa.
Viwanda vya nguo, viwanda vya kuongeza thamani korosho, katani, chai na mazao mengine. Na naomba nitoe salamu hizi ziwafikie wakulima wa pamba, ziwafikie wakulima wa kahawa, ziwafikie wakulima wa katani, ziwafikie wakulima wa korosho, wakulima wa chai na wa mazao mengine ya biashara pamoja na chakula mpaka miwa.
Wale wote waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, tukajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kutumia haki yetu tarehe 25 ya mwezi wa 10.
Ufanisi katika ukusanyaji mapato ya serikali na kusimamia rasilimali za taifa unapaswa kupewa kipaumbele na serikali ijayo ili kutoa mwanya kwa sekta zingine kukua na kuleta mabadiliko katika nyanja zote.